Asante kwa kuendelea kuitazama Top Plus TV, tumerudi na asante pia kwa watazamaji wetu wa mikoani kama Dodoma, Morogoro. Tunafurahi sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ndani ya Top Plus TV. Mwanza mpo wa mama samaki kama wote, hakikisheni kwamba mambo yanaeleweka na watoto wanaendelea mbele. Kuna msemo Irene, huwa unasema kwamba mwanamke hata kama akiachwa na mume, akatelekezwa na mume, lakini huyo mama akiamua, watoto watasoma, watoto watakula, watoto watavaa.
Ndiyo. Mm.
Msemo huu kwamba unajidhihirisha kwa sasa hivi katika mwamko mkubwa sana wa kibiashara kwa wanawake.
Ndiyo.
Ukipita barabarani, kazi kubwa ambazo zilikuwa zinafanywa na wanaume nyingi zinafanywa sasa hivi na wanawake. Sasa hivi tunaona wanawake wanaendesha maguta, tunaona wanawake wanaendesha bodaboda, tunaona wanawake wanaendesha bajaji, lakini tunaona wanawake pia wakizunguka na korosho barabarani, miogo, nini na vitu vingine vingine.
Ndiyo.
Wenyewe wanakuambia booster. Hii yote ni kwa sababu tu kuhakikisha kwamba mwanamke kwamba ni mwanamke ambaye akiamua anaweza.
Ndiyo.
Nini unataka kumwambia au nini umwambie mtazamaji wetu wa kiume ambaye inawezekana sasa hivi anatutazama kupitia Top Plus TV kwamba amekuwa akimwekea vigingi mkewe, yaani anaona kama vile ndani yake bado kuna dhana kwamba mwanamke hawezi chochote, hawezi kufanya lolote.
Mm.
Wewe kama mwanamke na umeolewa na umeweza kuthubutu kufanya biashara na at the same time unafanya kazi, unamwambia nini yule baba ambaye kakaa hapa anatutazama na amekuwa akimwekea vigingi au kumzuia mke wake asifanye kitu?
Ninachoweza kumwambia mwanaume ambaye anatazama na wanaume wote Tanzania, kwanza muamini mke wako. Mpaka ameamua kuolewa na wewe, na maana anakupenda, na muamini. Kwa sababu kuna leo na kesho. Yaani hicho wanaume naomba mkijue. Kuna leo na kesho. Umeumwa, umefukuzwa kazi, huwezi tu ghafla mambo yameenda ndivyo sivyo. Kama wote mkikaa nyumbani mtatunzaje familia? Lakini ukimruhusu mke wako akatengeneza ice cream tu ndogo, akatengeneza akawa na hiyo mihogo akazungusha, akawa na chapati anatengeneza, unajua ni vitu vidogo vidogo kama vitu vya kula vinatoka sana, tofauti hata na hizi nguo. Vitu vya kula vinatoka sana. Ukamruhusu mke wako kwa mtaji wote mdogo, bwana mke wangu kafanya. Yaani unakuwa umejenga kitu kikubwa sana. Ni kama umeweka balance kwamba leo kumeanguka huku, kesho huku kutasimama. Au hata kama wote mtaendelea, baba ana kazi, mama ana biashara, mtapata maendeleo ya haraka. Kama ni nyumba mtajenga mapema, kama ni ada za watoto itakuwa mnaweza kusaidiana, baba umekwama, mama ametoa, au basi unashangaa mama anakuambia, mume wangu leo tulia bwana, mimi nakupa surprise. Analipia ada, anafanya vitu fulani nyumbani pale, anaangalia sebuleni na kujakaa vizuri, akiwa na kipato chake anarekebisha. Kwa hiyo unakuta yani muda wote nyumba ina uhai. Nyumba haiwezi kuwa yani imelala, haina amani, kwa sababu wote mna kipato. Na pia hata sisi wanawake ningependa kushauri, wanaume wengi huwa wanaogopa kwamba mwanamke akiwa na hela na kipato zaidi atanidharau. Hapana. Kama ni mke wako kweli ambaye mmefunga ndoa na mnapendana, huwezi kumdharau mume wako. Yule ni mume wako wa ujana wako, natakiwa umheshimu. Kama umepata Yes, muheshimu kwa sababu una hela, muheshimu kwa sababu hata kabla hujawa na hela, ukumbuke yule mwanaume amekutunza, amekupa mazuri mangapi?
Kwa sababu tu eti ana hela.
Mengi tu. Amekulea, ametunza na familia yako pia. Kwa hata wewe mwanamke unapoinuka kupata hela, kitu cha kwanza mpende mume wako, upendo uongezeke. Kitu cha pili, wapende watoto wako, pia msaidie ule mzigo aliokuwa anaubeba baba peke yake nyumbani, kama mume wako peke yake, na wewe mpunguzie. Mtapata maendeleo ambayo ni ya haraka sana. Na unakuta kama mwanamke ataona fursa nyingi. Kuna sehemu kuna kiwanja, ana hela ya ziada ataenda kununua. Kuna sehemu kuna kitu fulani. Kwa hiyo wababa ninawashauri sana, muache mwanamke aonyeshe kitu chake cha ndani ambacho anaweza kufanya. Kama ni kazi, mwache afanye kazi. Kama ni biashara, mwache afanye. Angalia yeye anapenda nini. Na pia wewe kama baba, huwa kama meneja, kama mshauri, mke wangu kwenye biashara yetu hii na hii tuongeze kitu fulani, fanya hivi. Hapa mimi nakushauri ukienda eneo fulani ndio utauza sana. Kwa hiyo unakuta wewe baba unakuwa huko nyuma ya mke wako, unampush aende mbele, anafanya mambo makubwa ambayo hata huwezi kutegemea. Na baadaye unakuta mwanaume anasema, da, bila mke wangu tusingekuwa mahali hapa. Kwa hiyo nawashauri wa baba, acha mwanamke afanye kazi, acha mwanamke afanye biashara kwa ajili ya familia na kwa ajili ya maendeleo yenu wenyewe.
Haya, kwa nondo hizo kutoka kwa Irene, naamini kabisa kwamba kuna hatua moja kubwa sana kwa baba atazichukua kuhakikisha kwamba mambo yanaenda safi na mubashara kabisa. Basi tuangalie sasa hapa kwamba kwa upande wako wewe wa biashara yako, kwa sababu ninaamini kwamba biashara ni matangazo.
Ndio. Ndio.
Unaitangaza vipi biashara yako?
Mimi biashara yangu kwa kweli naitangaza vizuri sana.
Mhm.
Unajua kwa kizazi sasa hivi watu wengi wako kwenye social media sana, kizazi chetu kilichopo.
Mm. Mm.
Muda wote utakuta watu wako kwenye Instagram, wako kwenye status za WhatsApp, wako Facebook. Kwa hiyo na mimi kupitia hizi social media zilizopo sasa hivi nimeamua kutangaza biashara yangu. Mimi kama nipo na WhatsApp status yangu muda wote natangaza biashara nilizonazo, bidhaa nilizonazo.
Mm.
Kama ni nguo, nitaweka nguo za kiume, nitaweka nguo za kike, nitaweka hizi hereni na urembo muda wote. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana namba yangu akiwa anapitia status, WhatsApp status ataona. Na unakuta mtu anakuambia hii shilingi ngapi, hii wapi, no, size gani?
Mm.
Kwa hiyo unapata mteja kupitia WhatsApp. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, WhatsApp imeniletea wateja wengi.
Mhm.
Yeah. Na hata kama mteja yuko mbali, ni mkoani, lakini kwa sababu ana namba yangu, akiona tu tunawasiliana and then nafunga mzigo tunamtumia.
Mm. Mm.
Na pia kwenye Instagram ni watu wengi wako huko.
Mhm.
Kwa hiyo na pia na account Instagram ambayo inaitwa Irene Collection TZ.
Mhm.
Basi kwa hiyo huwa natangaza huko biashara zangu nilizonazo. Na ukija kuangalia sasa hivi, yani haipiti dakika 5 au 10 mtu hajaangalia WhatsApp, hajashika simu. Kwa hiyo kwa mama wenzangu, sio simu tu za kuangalia mambo ya kiumbea, udaku mwingi. Wewe unapofanya biashara, tumia status yako kama eneo la kujitangaza.
Mm.
Tangaza hata kama ni chapati umezitengeneza vizuri, sambusa umeziwekea package vizuri. Kama uelewi labda unasema labda hichi ni kitu kidogo, ni ice cream. Ingia Instagram, tafuta maeneo watu ambao wanapost hizo ice cream wengine.
Mhm. Mhm.
Unajifunza, kumbe package inakaa hivi ya ice cream na chapati au na sambusa.
Mm.
Basi na mimi ngoja nichukue huku, nifanye hivi, nifanye hivi, na wewe unapost. Kwa hiyo unajikuta watu wanapenda.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakitumia sana. Pia natumia gari yangu pia kutangaza biashara.
Mm.
Kila ninapotembea natembea na bidhaa.
Mhm.
Najua kama nikiwa sehemu fulani mtu akitaka nguo au akitaka kama ni perfume, kama ni pochi, kama ni yani bidhaa ninazouza zote, baadhi huwa natembea nazo kwenye gari.
Mm. Mm. Mm.
Ili popote ninapoweza kufika, jamani, jamani, habari za saizi. Lakini na biashara pia, hata nimeenda saluni nikakuta watu wawili watatu wamekaa, ninawaambia pia nina biashara hivi na hivi.
Mm.
Unashangaa hapo hapo mimi nimeenda saluni lakini pia nimepata na wateja.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo mwanamke popote ulipo, mfano unauza ubuyu, so una pochi, kimfuko cha pembeni, tembea nacho.
Mm.
Umefika sehemu jinadi, mtu anachukua ubuyu miwili mitatu, umeuza.
Ubuyu, karanga, eh?
Karanga, yani vitu kama hivyo.
Vikaukau vile.
Vikaukau, yani vitu, yani wewe kama una biashara ambayo ni ya kumove tu, kuwa na kipasel, kwa sababu tushajulikana wanawake tunabeba mizigo mizigo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tembea na kimzigo chako, ukienda saluni,
Ukienda saluni, unasuka huko, jamani, nauza ubuyu.
nauza ubuyu, alafu pia usiwe na aibu.
Mm.
Unajua biashara ni matangazo. Na ili ufanye matangazo inabidi uondoe aibu.
Mm. Hiyo ni pointi kubwa sana.
Yes.
Kuna watu hawanaga ujasiri wa kutoa bidhaa zao hivi.
Yeah. Usiwe na aibu, ondoa aibu.
Mhm.
Wakinunua sawa, wasiponunua siku nyingine atakuja mwingine atapenda. Au umeenda saluni mara mbili mara tatu, umekutana na mtu mara mbili.
Mm.
Ah, jamani huyu dada huwa anaongeaga vizuri. Ah, tangazaga zake ubuyu wake ni mzuri. Ah, ngoja tu nimuungishe kwa kweli. Akifika hapo huwa anaongeaga vizuri na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo unashangaa umeuza. Aibu kwenye biashara haifai.
Unatoa wapi bidhaa zako wewe? Umesema kwamba una bidhaa, unauza, una duka, lakini chimbuko la bidhaa zako unapozitoa ni wapi?
Ndio. Mimi ni chimbuko langu kwanza ni baadhi natoa Kariakoo kwa sababu sijapata mtaji wa kusafiri kwenda China, sijapata kwa kweli.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu na I hope one day nitaanza na mimi kusafiri kwenda nje kukusanya mizigo yangu. Lakini nimejiunga na wafanyabiashara ambao wanaleta bidhaa kutoka nchi za nje na kuleta Tanzania.
Mm.
Kwa wale wakileta, wakishusha mzigo wanatuinform sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, jamani kuna mzigo umeingia, unaenda pale unauza kwa bei ya jumla na wewe unakuja unauza.
Mm.
Yeah.
Labda sasa kwa kila labda kwa mfano tu kwa perfume moja labda unanunua kwa shilingi ngapi? Zile ndogo labda spray.
Sasa hapo yani inategemea na bei ya mtu anayeuza.
Mm. Ndio maana nikasema kwa mfano moja tu, yani wewe kule labda kwa bei ya jumla unakuwa unanunua kwa shilingi ngapi na
Ya bidhaa inategemea na aina ya bidhaa. Mfano kama spray, kuna nyingine unaweza ukauza ukanunua 3,500, nyingine ukanunua 4,000, ukaja ukauza 6,000, 7,000, inategemea. Na pia kuna nyingine za 5,000, unaenda ukauza 7,000, 8,000 hivyo. Na kitu ambacho nataka kushauri kwenye hizo bidhaa ambazo tunanunua, unakuta kuna watu wana maduka makubwa mazuri. Yaani mimi mara nyingi napenda kusema hivyo, maduka mazuri na nadhani nafahamu. Ukiingia duka limepangiliwa, nguo nzuri, lakini bei kubwa. Kwa kipato cha sasa hivi ukiwa unauza vitu bei ghali upate wateja. Angalau shusha bei kidogo, pata faida ya wastani, biashara itembee, uuze.
Kuna wengine wanasema kwamba wanaweka bei zile kulingana na gharama ya frame walioichukua, kwamba mtu anachukua frame labda bei ghali, let's say maeneo ya Mwenge, Mikocheni, kuna maeneo fulani Visinza na maeneo mengi Kijitonyama, frame zake akienda kule unakutana labda frame labda 500,000.
Yes, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli anapata bidhaa labda kwa bei ya chini, lakini akipiga mahesabu akiuza ile bidhaa labda kwa bei ya faida ya shilingi 2,000, na hapo hapo mwisho wa mwezi anatakiwa alipe tena 500,000, kwa hiyo anajikuta anaongeza hela nyingine ya kodi ili apate hela ya kodi.
Yeah.
Hii
Ikoje? Yeah, hiyo inabidi kwanza kwenye biashara uwe mjanja. Uwe mjanja. Sasa mfano umeweka bidhaa zako pale, kweli ni frame ni bei ghali na nini, lakini jirani yako anauza bei ya chini. Wewe unakuja unasema kwa sababu mimi frame yangu nimepandisha bei, nimenunua bei, nimekodisha frame bei kubwa. Kwa hiyo unaamua kusema niongeze bei. Matokeo yake watakuwa wanaenda kwa duka la jirani. Kuna vitu ambavyo automatic ni common huwa vina bei ya kawaida. Mfano, niseme mfano kama rasta. Rasta zinajulikana kabisa, uende duka gani, uende duka gani 1500. Sasa wewe kwa sababu umeenda ya
Na ukienda Mbezi pale tunakuta bukubuku.
unakuta buku. Kwa hiyo at least ya kwa hiyo lakini katika maduka mengi wanauza 1500.
Unakuta buku kabisa Mbezi, tena zinapigiwa debe.
Sasa wewe umesema kwa sababu frame yangu ni bei, unaenda kusema rasta atauza 2500, hutouza kabisa. Wanja unajulikana ni umepanda bei sana ni 2000. Wewe ukaufanya wanja 3000, hutouza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima ukubali kuviweka bei ya wastani. Na unapoendelea kuongeza, ongeza hata kama unatofautiana na jirani yako, iwe ni ndogo. Usiwe unakuta anauza nguo ile ile, wewe unauza 20,000, yeye anaiuza 10,000. Automatic tu mtu atazunguka maduka mawili, wataambizana, ataenda kula. Kwa hata kama labda yeye anauza 10,000, wewe weka 12,000 au 11,500. Hivyo hivyo kwamba ukusanye huku kidogo, huku kidogo, huku kidogo. Mwisho utaweza kumanage kwamba hela ya frame ni hii nimepata, mtaji wangu kidogo uliobaki wa biashara ni huu na kafaida ni haka. Lakini ukianza biashara na ukawa bidhaa zako bila kufanya survey ya eneo unalofanyia likawa ni kubwa, automatic utashangaa una hauzi. Na unaweza ukasema labda msichana anakuibia. Hapana, kila ukihesabu mahesabu yako vile vile. Umeamua wewe kukaa mwenyewe dukani, kila kitu unakuta kiko kile kile, lakini kutokana na gharama ya bidhaa zako ulizonazo.
Kitu cha kwanza tumeambiwa kwamba ni lazima kwamba ufanye kwanza research kuhusiana na biashara ambayo unataka kuifungua eneo husika ambalo umelipata.
Ndio.
Kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawafanyi hivyo. Wengi sana ni kwamba akishatamani kufanya biashara, anaweza akafungua biashara eneo ambalo kuna maduka ya nguo huo mtaa mzima. Mtaa mzima unakuta kuna duka za nguo tu, au mtaa mzima kuna maduka ya viatu tu na mikoba, zile pochi pochi. Hii alafu mwingine anaenda kufungua pafula, analalamika biashara mbaya au analalamika msingi unapungua. Kumbe kitu cha kwanza tunatakiwa kwanza kutathmini kwanza eneo unaloenda kufungua biashara lina wateja au lina walaji wa hiyo bidhaa yako unaenda kuifungulia hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipata kutoka kwa Aini ni kuwa ni discipline ya kile ambacho unakipata kutoka kwenye biashara. Kwamba kuna mtu anaweza akauza leo shilingi 10,000, alafu akirudia nyumbani anaitumia 10,000 kwa kula yote. Kesho anaenda kuuza tena nyingine apate 20,000, anaitumia tena hivyo hivyo, anakula yote. Huwezi kuendelea kibiashara, lazima tu baada ya muda utakufa kimsingi, kwa sababu hauna discipline na kila hela unayoingia. Kwamba ni swala la kwamba kila hela yako unayoipata, kama umeuza bidhaa labda ya shilingi 10,000 na unajua kabisa kwamba ile bidhaa labda ulinunua kwa shilingi 5,000, basi chukua 5,000 yake iweke kama ilivyo, chukua 2,000 kula, 2,000 nyingine tumbukiza kwenye kibubu. Hiyo ndio biashara inavyotakiwa kufanyika yani. Usikubali kula hela yote ya biashara.
Wengi wamekwama kwenye biashara kwa sababu huwa anakula misingi, yaani anakula faida, anakula faida, na mwisho wa siku anakuja kula msingi. Kwa mwanamke, amka sasa, anza kuwa na discipline. Hata kama unauza vitumbua, unapata shilingi 5,000 labda kwa siku na msingi wako ni shilingi 3,500. Tumia 1,500 itumbukize kwenye kibubu, kwa sababu hiyo utakapokwama kwenye biashara yako huko au msingi utakapopungua huko, ni rahisi kuchukua nyingine na kuiongezea kwenye biashara yako. Lakini shukrani sana kwa wadhamini wetu ambao ni Grace Product, ambao wao ndio wananipa mimi kuzungumza nawe maneno yote hayo ambayo unayasikia, ambao ni watengenezaji bidhaa hapa nchini na wamepata tunzo mbalimbali kutoka mataifa mengine nje ya nchi kwa sababu tu ya ubora wa bidhaa zao ambayo havina viambata sumu. Kwa hiyo usihangaike kuendelea kujichubua sana dada. Uzuri hautengenezwi kwa kujichubua. Uzuri unatengenezwa bwana kwa kuwa na vitu vya asili, kwa kutumia vitu vya asili. Unapotumia vitu vya asili na ngozi yako inakuwa ya kiasili, basi unakuwa mtamu. Hakikisha kwamba unatengeneza uzuri wako wa kiasili. Tafuta bidhaa za Grace Product maduka yote, hata ukitoka hapo nje ya nyumbani kwako, ukikutana na duka lolote lile, uliza tu shampoo ya Grace Product utapata. Uliza dawa ya meno utapata, sabuni ya zoazoa utapata, losheni utapata. Hakuna kilichokosekana kwenye maduka yote, kwa sababu bidhaa hizi ziko nchi nzima Tanzania mpaka nje ya nchi pia. Turudi kwa mgeni wetu ambaye ni Irene siku ya leo, mwanamke mjasiriamali lakini pia na mfanyakazi. Tuzungumzie sasa changamoto, labda turudi sasa kwenye changamoto ambayo unakumbana nayo katika swala zima la kibiashara ni ipi?
Changamoto kubwa ninayokutana nayo ni kukosa saa nyingine wateja. Yaani unaweza ukawa umekaa siku nyingine hauzi hata siku moja au mbili, lakini haikufanyi kwamba ufunge duka. Hapana. Kwa sababu wewe unakaa pale ukitegemea kwamba leo atakuja mtu fulani, kesho mtu fulani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo kwamba kuna wakati unauza, kuna wakati hauuzi.
Ya pili.
Ya pili ni kwamba unaweza, na hiyo nataka niwashauri pia na wanawake wenzangu, labda kwa sisi ambao tuna biashara za urembo zina nguo, unaweza kupata changamoto, umeleta bidhaa ambao wateja hawaitaki, hawaifurahii, labda umechagua vibaya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Na ningependa kushauri mfano kwa mtu ambaye ana duka, kama labda unauza nguo aina moja, kama hauna ule mzunguko mkubwa, tofauti labda na Kariakoo au wapi, sisi ambao tuko pembezoni tunategemea wateja mmoja mmoja. Kama ni nguo, weka pisi angalau zimezidi sana ya kufanana tatu tatu, kwamba size moja, ya pili, ya tatu, hivyo hivyo, zisizidi pisi tatu tatu au nne, ili ikitokea wateja wale hawajazipenda unakuwa hujapata hasara sana, kuliko unanunua labda gauni design fulani unanunua 15 alafu unakuta wateja wote hawajazipenda. Au umenunua kama ni perfume labda zina harufu mbaya, wateja hawazipendi. Kwa hiyo ukiwa na pisi 2 3 2 3, alafu baadaye ukaangalia, je, hawa wateja wangu wanapenda kitu gani? Kuna perfume fulani huwa zinatoka, basi next time ndo unaweza ukaongeza kidogo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Mimi wakati naanza ilinisumbua. Kuna vitu ambavyo nilikaa navyo mpaka leo niko navyo. Nilifikiri nimenunua ni vizuri, kumbe sio chaguo la wateja. Yeah, hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo ni ubunifu upi unaotumia ili kuhakikisha kwamba unapata wateja kila siku? Labda ubunifu wako ambao unaotumia wa ziada.
Ubunifu wa kwanza ni lugha. Ukiwa na lugha nzuri kwenye biashara, mteja amekuja, karibu, jamani kuna hiki, jamani hivi na hivi, yani mteja mwenyewe anajisikia yuko nyumbani. Kwa hiyo ni ubunifu wa kwanza kwa mfanyabiashara yoyote, uwe na lugha nzuri. Pili, angalia biashara ambazo, yani bidhaa ambazo sasa hivi zinapendwa kwenye jamii inayokuzunguka na pia kwenye hizi social media, sana sana Instagram. Angalia watu wanapenda nini. Kama ni vijana wanapenda kitu gani? Kama ni wakaka labda wanapenda t-shirt kama sasa hivi. Hawapendi yale ma-t-shirt makubwa, wanapenda slim shirt. Kwa hiyo unakuwa ni slim na fit, unaangalia. Kama ni labda hizi cadet, kuna wengine wanapenda hizi cadet za kubana kidogo nini. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu wa kuangalia sasa hivi soko linataka nini ili uweze kupata wateja. Pia hata kama mfano mimi ni mfanyakazi ninavyosema na msichana dukani, hakikisha yule msichana wako kila unapoenda pale unamwambia maneno mazuri. Akwambia, yani ongea vizuri na wateja. Akija mteja huyu basi hata kama amepungukiwa 500, wewe nipigie simu. Mimi huwa namwambia msichana, ananipigia simu. Na mteja hapa anaomba mpunguzie. Haya, karibu sana. Kwa hiyo anaona hata bosi wake bwana amenipokea vizuri, ingawa yuko mbali lakini amenipokea vizuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tunatakiwa kila siku uwe mbunifu.
Na pia kuangalia pale kwenye kama uko eneo la watu wengi, kitu gani wanacho wengine, kingine hawana, ili wewe uweze kuboresha.
Haya, labda sasa mtazamaji kama anataka kukupata wewe kama wewe na anataka kupata bidhaa zako ambazo umezisema hapa, kama ni perfume, nguo za kike, nguo za kiume unazouza kwenye duka lako, anakupataje na duka lako liko sehemu gani?
Duka langu liko Sinza White Inn, kituo cha daladala pale pale White Inn. Ni liko pembeni ya White Inn Bar. Lina bango kubwa jeusi na pinki limeandikwa Irene Collection TZ, na pia napatikana kwenye WhatsApp kwa namba 0658 014 836, na kwenye Instagram najulikana kama Irene Collection TZ. Pia ukiingia tu ukinipata napatikana, ukinitumia message napatikana. Pia kwa watu ambao ni hapa Dar es Salaam wengi huwa nawapelekea bidhaa. Kama uko sehemu fulani nakupelekea, kama uko mkoani nafunga oda yako, tunafanya makubaliano ya malipo na nini na kutumia Ubungo, bidhaa yako inakufikia. Lakini kituo kikubwa ambacho duka lipo ni Sinza White Inn, pale pale stand ya daladala. Ndio, karibuni sana.
Kwa hapo unapanda magari ya Sinza.
Ya unapanda magari ya Sinza. Na hapo White Inn panajulikana sana kwa sababu kuna White Inn bar, ni bar ya zamani inajulikana, ni hapo hapo White Inn pembeni yake.
Aha. Kwa hiyo ukipanda magari yanatoka Mwenge, yanatoka Kariakoo, mwambie akushushe.
Kariakoo, Sinza White Inn.
Haya, asante sana. Labda ukirudia tena namba yako ya simu sio mbaya sana kwa mtazamaji ili aweze kuiandika vizuri.
Namba yangu ya simu ni 0658 014 836. Pia nina namba nyingine ambayo ni 0755 641 642. Zote napatikana WhatsApp na pia niko Instagram kama Irene Collection TZ. Karibuni sana.
Unaambiwa huduma zake zinakufikia mpaka mlangoni, yani nyumbani au ofisini au sehemu nyingine yoyote ile ambayo wewe upo na unatamani kupata bidhaa kutoka kwake Irene Collection. Na nimshukuru Irene kwa muda wako ambao umeutumia kuwa nasi hapa.
Ndio.
Lakini mshukuru pia mtazamaji wangu ambaye ametutazama kwa siku hii hapa ya leo na kuweza kufahamu mambo mbalimbali na ubunifu wa aina tofauti tofauti katika swala zima la kibiashara. Lakini nimshukuru pia hata baba ambaye naamini kwamba leo au siku hii ya leo kuna kitu cha tofauti umekipata na utamsapoti mke wako kwenda mbele zaidi katika swala la kibiashara. Na mtu wa mwisho nitoe shukurani kwake ni Grace Product, kampuni hii ya watengenezaji bidhaa mbalimbali za vipodozi hapa nchini Tanzania. Hao ndio wadhamini wetu wakuu katika kipindi hiki cha Tunu ya Mwanamke. Grace Product wako nchini Tanzania, lakini wana maduka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, likiwemo duka lililopo hapo Segerea Mwisho. Ukifika tu hapo Segerea Mwisho katika mlango mkubwa wa kutokea magari kwenda sehemu mbalimbali mjini, Kinyerezi na maeneo mengine, basi mbele yako kuna ghorofa moja kubwa sana. Ghorofa ya kwanza kabisa utaona mabango na nembo ya kabisa pale imeandikwa Grace Product na picha mbalimbali. Basi utaingia kwenye hiyo, utakutana na huduma zetu pale, ikiwa ni ushauri pia wa ngozi yako, aina ya mafuta ambayo unatakiwa kutumia na vipodozi ambavyo unatakiwa kuvitumia kupitia ngozi yako. Kwa hiyo usiendelee kuteseka, chunusi zikawa nyingi. Yamkini umetumia pia mikorogo na vitu vingine vingine, vimeharibu uso wako, vimeharibu mwili wako, vimesababisha kuwa na mapele mapele mwili mzima, hata unaona aibu kuvua nguo. Tembelea hapo kwa ajili ya ushauri zaidi. Utakutana na Dr. Elizabeth Kilili, atakuelewesha zaidi na atakupa namna kuweza kuirekebisha ngozi yako na kuwa safi na bora na kurudi kwenye Mimi naitwa Tina Mtua, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kupitia Top Plus TV. Tunu ya Mwanamke itakujia tena Jumatatu ijayo. Asante na mchana mwema.